Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika kitabu cha ilmu, katika Riyadhus Salihin, kitabu al-ilm, babu fadhul al-ilm, mlango unaelezea fadhila za elimu. Qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa qul rabbi zidni ilma, sema e Mola wangu mlezi nizidishie elimu. Kadiri utakavyokuwa na elimu, endelea kumwomba Allah akuzidishie elimu. Wala wama utitum illa qalila, hamkupewa isipokuwa kidogo sana katika elimu. Kwa hiyo hata useme kwamba sasa simbo ishakuwa kubwa hii, huna elimu kubwa, wala hutowahi kuwa na elimu kubwa, ila utakuwa unaongezewa tu katika hicho hicho kichache cha elimu. Una kidogo, utaongezewa, utaongezewa, utaongezewa mpaka muda wako utaisha, utaondoka duniani. Lakini kusema una elimu kubwa, Allah ametusisitizia kwa kuisifu elimu katika sura ya uchache kwamba hamkupewa katika elimu isipokuwa kichache sana. Hata wale tunawaona wana maarifa makubwa mpaka tukawasifu, jamaa ana elimu kweli kweli, jamaa wale elimu kweli. Allah anasema ma utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa katika elimu isipokuwa kidogo sana, kidogo. Hicho mnachosema kikubwa, watu wakatengeneza madude ya ajabu, Allah anasema ni kidogo sana. Na ukitaka kujua ni kidogo, mbele yako kuna walioko mbele yako alafu huwaoni. Achilia mbali wa huko mbali. Hapa tulipo wako walioko mbele yetu hatuwaoni. Wala sizungumzii majini, nazungumzia tu hata vijidudu tu, ambao wenye elimu wanathibitisha kwamba hatuwaoni, ila ukiwa na darubini ukitizama hivi ndio unawaona. Vijidudu tu, vidudu tu, vijidudu tu. Sasa sikwambii pia kuna viumbe kama majini kwamba hata uwe na microscope pia hutowaona, ila inshallah, mpaka atake Allah. Yani hao ni viumbe wakubwa, wana miili mikubwa, lakini hata uwe na darubini huwezi kuwaona, ila atake Allah waone. Kwani upepo unaweza kuona wewe? Upepo si unaona tu majani yanatikisika, unasema upo upepo. Ukijisi unapuliza unasema upo upepo. Unaweza kuthibitisha kwa jicho? La tastatia. Huwezi kuthibitisha kwa jicho. Kwa hiyo kila utakavyokuwa, muombe Allah kuzidishie elimu. Katika sura Taha ya 114, waqala ta'ala qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, jibu lake la yastawiyani, kama utatakiwa jibu, maana jawabu tayari. Wanaweza kufanana, kulingana, istawa, wanaweza kulingana. Nasema Imamu anasema stawu, maana linganishani kweni sawa sawa katika sawa. Je, wanaweza kuwa sawa wenye elimu na wasiokuwa na elimu? Jibu lake litakuja la yastawiyani, hawezi kuwa sawa. Hao wawili hawezi kuwa sawa. Lakini Allah ameuliza swali ambalo jibu lake litapatikana katika sura hiyo kwamba hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa sawa wajinga na wenye elimu. Hawezi kuwa sawa. Na sio lazima tukwambie we mjinga, ni we mwenyewe utajihukumu kwamba we mjinga si mjinga. Ukiniambia mimi sijui chochote katika kazi kusoma, maana yake sura yako jibu lako unalipata mwenyewe, we nani? Mimi mjinga. Sasa unaonaje? Unaridhika na ujinga? Maana ujinga si tusi. Ujinga ni hali ambayo mtu huiamua, akaamua kuwa mjinga, hataki kuiongeza elimu, hataki kujifunza juu ya dini yake. Allah anauliza katika surati Zumar aya 9, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Wa qala ta'ala Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah huwanyanyua miongoni mwenu wale wenye elimu na wale ambao wamepewa elimu. Yarfa'u Allahu alladhina amanu, huwanyanyua Allah waumini, Allah anawanyanyua waumini. Walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa elimu Allah anawanyanyua daraja. Hata katika maisha ya dunia, achilie mbali maisha ya akhera, tunaona wenye elimu ndio wanapewa nafasi wakavikalia hivyo vyeo, iwe kwa haki au kwa batili, lakini si ndio wanaovikalia, si ndio wanaokula mema ya nchi? Hata nyinyi mnaona kwenye elimu ndio mnaona wanaowafaa kuwasaidia katika mambo yenu ya dunia, na Allah katika dini yake wenye elimu anawapa hadhi zaidi waumini na wenye elimu. Na hili ameizungumzia katika Suratul Mujadila hadi Samia aya 11 juzu ya 28. Waqala ta'ala innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hata wale ambao wana sura ya kumwogopa Allah, wenye tabia ya kumwogopa Allah, hutanguliwa kwanza na elimu. Kwanza hutangulia elimu, yaani ile elimu inapoingia katika kifua cha mtu akakijua kitu kwa thamani yake, kisha akamtafakari na Allah, ndio hofu inaongezeka zaidi. Si aghalabu kumkuta mtu mjinga akawa anamuogopa Allah, ni ngumu, kwa sababu hana kipimo cha kujua thamani na ukubwa wa Allah. Na wakati mwingine anaweza akajihisi ucha Mungu mtu na akawaogopa mashetani akadhani anamuogopa Allah. Hutokea hivyo, akatishwatishwa, akapewa hofu, akaambiwa usipofanya kadha na kadha mambo hayatakuwa hivi. Basi akajikuta sasa ana hofu, ile hofu ya sheitani, katika hali ambayo angestahiki hofu ile kumpa Allah, angetakiwa muogope hivyo Allah, badala yake anamuogopa shetani. Kaambiwa usipofanya mali zitaharibika, usipofanya watoto watakufa, usipofanya afya haikai sawa. Kwa hiyo sasa mashetani wamemtisha, anaogopa, anaishi katika sura ya hofu, anaogopa mashetani. Wa hadha shirk, na hii ni katika shirki. Lakini angekuwa na ilmu kama alivyosema Allah, ilam annahu la ilaha illa, elimika ya kwamba yeye Allah ndiye yeye anayestahili kuabudiwa, wala hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye. Ilam annahu la ilaha illa hu, elimika kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Ukawa na ilmu ya hilo, basi hofu ya kuogopa mashaitani itakuwa dhaifu sana. Yaani mashaitani kwako watakuwa viumbe dhaifu sana, kwa sababu unajua yuko anayestahili kuhofiwa, hofu ya kweli, na yeye ndio mwenye maamuzi. Akiamua upate madhara, sio kwa majini tu, ila kwa yeyote, hata sisimizi, basi utayapata, wala hakuna kuepusha. Na akiamua uyaepuke madhara, hata ulimwengu akuangukie, Allah anaweza kuyaepusha. Utapuuza kila chenye kukuthakili. Na homa utaipima homa kwa kipimo hicho. Homa iko katika miliki ya Allah, mimi nipo katika miliki ya Allah. Allah akitaka atanipa njia, homa itaondoka. Lakini hakuna ambaye anaweza akafanya maamuzi ya kuibakisha homa hii katika mwili wangu ila kwa matakwa, kwa maana mashia ya Allah azza wa jalla. Hofu yako itakuwa ni Allah, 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 Allah. Nini sheitani? Jini? Kiumbe wa Allah. Allah akitaka itakuwa ni sehemu ya mtihani wangu. Allah akitaka atamuondosha, atanipa njia. Sasa njia ni nini? Ndio unatafuta dawa, unatafuta ndio njia. Ni kwa sababu unataraji kwamba Allah akiwa njia hiyo amekuonyesha iwe ni sababu ya kufanikiwa, Allah ataijalia njia hiyo iwe ni sababu ya kuondoka shida na maradhi yako. Sio tabibu wala sio dawa, ila Allah ndiye amewakutanisha baina ya wewe na tabibu na dawa yake, na Allah ndiye atakayeamua matokeo baina yako na tabibu, baina ya maradhi yako na tabibu na dawa yake. Allah ndiye atakayeamua. Je, tabibu awe tabibu kwako? Je, dawa iwe dawa kwako? Muamuzi ni Allah. Ukiyajua haya, zile hofu na jini watatu, watano, saba, itakuwaje, sijui nini, wananiroga, haya yatapotea, yatapotea katika akili yako, yatapotea katika fikra yako. Utakuwa ni mtu huru sana, kwa sababu ushajitambua. Ilmu, shida yetu ni elimu. Watu wanajaa katika vilinge wengi vya waganga kienyeji, vya kuchinjiwa kuku, vya kufanyaje, na baadhi wengine hata baadhi ya vituo vyetu tunasema vituo vya nafuata sunna na nini, lakini wengi wamejawa na hofu kuliko maradhi, na kikubwa kinachoathiri kukosa ufahamu sahihi juu ya Allah. Wakayahofu maradhi yao, wakahofu vilivyosababisha maradhi yao, mpaka hofu yao ikawa kubwa kuliko kumhofu Allah. Mtu yuko tayari kwa lolote, kwa lolote kwa ajili ya hiki anachokihofu, lakini hayuko tayari kwa lolote kwa ajili ya Allah. Ikiondoka hofu tu, kaacha kila kitu. Kwa hiyo Allah anatusifia, innama yakhsha Allah, hakika wale ambao wanaweza kuwa na hofu ya Allah, ingawa si wote, lakini ambao wanaweza ukawakuta wana hofu ya Allah, kilichotangulia kwao min ibadihi ulama, ni wenye elimu. Kilitangulia kwanza elimu, ndio hofu ikaja. Haiwezi kutangulia hofu ya Allah kabla ya elimu. Mara nyingi ikitangulia hofu, inaweza ikaenda ikawa hofu ya kumwogopa shetani, kuviogopa vitu, kuogopa watu, kuogopa hadhi, kuogopa vyeo, kuogopa, lakini sio kumwogopa Allah. Kama haikutangulia elimu, wengi hofu zao zinakwenda kwa kuhofia vyeo, watu, mali, nafsi zao, ndivyo vinavyoogopwa zaidi. Kuogopa viumbe wenzao ndio vinavyotangulia zaidi, afu Allah atakuja baadaye. Lakini wale ambao wametanguliza elimu hutangulia kumhofu Allah, alafu vingine vikafuata baadaye. Chunguza na jichunguze mwenyewe. Wa an Muawiya radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Na hii ndio mahali shahidi, sio elimu ya biology, ya physics, ya geography, mambo ya geometric, astronomic. Allah anasema man yuridi, katika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man yuridillahu bihi khaira, yule ambaye Allah atamtakia kheri ya dunia na akhera. Unajua hapo kuna mafuhumu mapana sana. Man yuridillahu bihi khaira, yule ambaye Allah atamtakia kheri, kwa maana kheri ya dunia na akhera, yufaqihu fi dini, Allah humfungulia katika kuijua dini, anampa ujuzi wa kuijua dini, maarifa ya dini. Kuna mtu ana mali nyingi, kwa kuikosa dini mali inamtesa, anateseka kwa mali yake kwa sababu hana dini, Hana msaada wa kusaidia moyo wake usiteseke katika kuisimamia mali yake. Hofu nyingi zimejaa katika nitaibiwa, nitauawa, itachukuliwa, ikipungua itakuwaje, itafanya. Ameishi hivyo mpaka anapata na maradhi. Kuna watu wana umaarufu mkubwa, lakini umaarufu pia unawatesa. Kuna watu wana vyeo vikubwa, vyeo vyao vimegeuka kuwa mateso. Muone tu pale anakwenda na ving'ora na nini na nini, lakini kwa kuikosa dini hana amani. Lakini Allah akimtakia mtu kheri, yufaqihu fi dini, kumpa dini, akampa elimu ya dini. Sio kumpa dini, anampa elimu ya dini. Dini ni nini? Imanu billah, malaika, mpaka kule kwenye fahamu zile qadari na vitu kama hivi katika mambo ya imani. Kwa maana kwamba ukiyajua haya, basi chochote kitakachokuja katika maisha yako utakipima kwa kipimo cha dini, utakipima kwa uzani wa dini. Alafu hutoishi kwa shida, hutakuwa na hofu. Mali ikipanda unamshukuru Allah, unaitumia kwa ajili ya Allah. Mali ikishuka unafanya subira, unajua katika makadiri ya Allah, katika mambo yake Allah kaamua mwenyewe. Halimradi utakuwa mtu wa wastani tu. Hofu za kibinadamu zikija kidogo, mwisho unazipotezea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kimetangulia. Anta faqihu fi din. Wewe umekuwa ni faqihu katika dini, umepewa elimu ya dini, unamjua Allah, unajua makadirio ya Allah, unajua mizani ya mambo ya Allah, unajua zile hududillah, unajua mipaka, unajua kipimo cha riziki yako, kupanda au kushuka kwake, nani anakadiria, havikushughulishi. Kipimo cha afya yako, kuwa mzima, kuwa mgonjwa, unajua yote ni katika mipango ya Allah. Kwa hiyo haitokushughulisha katika sura ile kama sura ya jahili, kama mtu mjinga. La yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hamtofanana katika umaskini, hamtofanana katika utajiri, hamtofanana katika hali ya kati na kati, hamtofanana katika hali ya ugonjwa, hamtofanana katika hali ya afya. Yani nyinyi mkiwa mmoja na elimu na mwingine hana elimu, mkawa wote ni wagonjwa, basi hamtofanana. Huyu mwenye elimu huyu kuna kitu ananusurika nacho ambacho wewe usiyekuwa na elimu huwezi kunusurika kwa sababu ya ujinga wako. Ikiwa nyote ni maskini kadhalika, ikiwa nyote mna mali kadhalika, huyu mwenye elimu ya Allah, ilmu din, elimu ya kuijua dini yake, mipaka yake, mipaka ya Allah, akajua kuzichunga njia zake, huyu ana kitu cha ziada ambacho mali haitomtesa, umaskini haumtesi, afya yake haimtesi. Awe ni mgonjwa anajua pa kuishia, awe ni mzima anajua pa kuishia. Wallahu a'lam. Allah atuwafikishe na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, jalie miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri, ayathibitishe katika nyoyo zetu, atujalie kuwa miongoni mwa waja wema. Wallahu a'lam. Hizi inshallah pia tutazikuta katika wale ambao wanafuatilia katika channel zetu za YouTube, inshallah pia wataweza kuzisikiliza kule wakajifunza wao pamoja na familia zao. Ukiingia katika channel yetu ya Dr. Abu Awadhi, anaita Dr. Abu Awadhi SUNNAAH & HERBALS katika YouTube unaweza ukaikuta hizi video fupi fupi ambazo tutakuwa tumeziweka mule, na inshallah lengo ni pia watu kujifunza. Tunazungumza wachache, lakini wengi miongoni watajifunza kupitia hizi. Allah atuwafikishe.